Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na ya kusisimua, hii ikiwa ni sehemu ya 13 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi, ukiwa ni mwaka mwingine kabisa, mwaka wa 2020. Wacha nikwambie kitu kimoja wakati tunasonga mbele na simulizi hii, kumbuka simulizi zingine zinaandaliwa na hivi karibuni tutakuwa na ratiba za wiki. Tutakuwa na simulizi karibuni tatu ambazo zitakuwa zikitujia, ambapo simulizi ya kwanza itakuwa ni historia ya kweli ya Nabii Yusufu na maisha ambayo aliweza kuyapitia. Simulizi hiyo itahusu historia ya kweli kwa mujibu wa vitabu vya Biblia pamoja na Qur'ani, historia kwa upande wa dini, namna ambavyo maisha ya Nabii Yusuf toka kutupa na ndugu zake kisimani na safari yake ya kuelekea nchini Misri. Tutazungumzia hivyo, tutaanza insha Allah, Mwenyezi Mungu akifanya wepesi, lengo tuweze kujifunza. Lakini pia katika simulizi tutakuwa na zile simulizi za kweli kama hiyo, na simulizi nyingine ambayo ninaiandaa ni simulizi ambayo soon as possible nitakwambia jina lake. Kwanza kabisa tusikilizane katika simulizi hii ya Mama wa Kambo ni Mchawi, ikiwa ni sehemu ya 13. Jina langu naitwa Dr. Hudhud, nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Katika sehemu ya 12 mahala ambapo tulipoishia, tuliishia mahala ambapo Samira akiwa katika eneo wanalokusanyika wachawi kwa ajili ya shughuli zao. Samira amekutana na mama yake mzazi akiwa ndani ya kile kibanda, na tuliona namna ambavyo wachawi walivyotengeneza nyoka wa kichawi kumwelekea kwa ajili ya kumuuma au kumdhuru Samira. Baada ya yule nyoka kumsogelea Samira, alikuwa akitamka maneno akisema, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu. Haya ni maneno yaliyotamkwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini tafsiri yake kwa Kiswahili, hakika Mwenyezi Mungu atauharibu uchawi, hakika Mwenyezi Mungu atauharibu uchawi, Mwenyezi Mungu atauharibu uchawi. Maneno hayo yaliyafanya nyoka yule kuishiwa na nguvu na kushindwa kufanya lolote, kwa sababu uchawi mbele ya Mungu haufanyi jambo lolote. Lakini pia tuliona namna gani wale wachawi walivyopiga magoti, ishara ya kuona wamezidiwa maarifa na binti mdogo ambaye ni Samira. Lakini vile vile tukaona ambao hawakupiga magoti ilikuwa ni watu watatu, yule bibi aliyo karibu na wanapoishi pamoja na mama yake wa kambo ambaye ni mama yake mzazi na Nyamadena, na watatu alikuwa ni Nyamadena mwenyewe. Lakini wachawi wengine wote walipiga magoti, ishara ya wazi ya kwamba wamekubali ya kwamba wao si kitu na uchawi wao haujafua dafu kwa Samira. Tulishia hapo, na huo ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 12 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Sasa tunasonga na sehemu ya 13. Wakati Samira akiendelea kuwatamkia maneno ya kishujaa wale wachawi kwa namna ambavyo walivyoonekana kufeli na matatizo au mambo ambayo walikusudia kuweza kuyafanya, alianza kuwatamkia maneno ya kishujaa. Wakati akizidi kukazana na kutamka maneno yale, basi ghafla alishtuka, akajikuta yupo kitandani. Ina maana kuwa haya yote aliyokuwa anayafanya haikuwa kweli, bali ilikuwa ni ndoto alikuwa akiiota Samira. Yaani kule kuamka Samira katika kitanda chake kuelekea kufuata njia kote kulikuwa ni ndoto. Samira kuelekea katika ile nyumba na kupambana vile na wachawi na hatimaye yule nyoka, Samira kumbe hakuwa ameenda, ilikuwa ni ndoto ambayo Samira alikuwa akiiota. Baada ya kushtuka, Samira aliwaza sana juu ya ndoto ambayo alikuwa ameiota, kwa sababu ni ndoto ambayo katika maisha yake hajapata hapo kabisa kuiota ndoto hiyo. Samira aliwaza, ndoto hii ina maana gani? Maana nimeona, nimeenda kule alipo mama yangu, nimemwona tena mama yangu mzazi katika ndoto, lakini nimewaona wachawi na namna ambavyo walikuwa wanapambana na mimi. Ina maana kama ndoto hii ni ya kweli, ina maana mama yangu mzazi yupo hai na amefungiwa mahala. Na kama ndoto hii ni ya kweli, ina maana mama yangu wa kambo ni mchawi.
Hakika siwezi kuamini. Haya ni maneno alikuwa akiyatamka Samira kimoyomoyo aliposhtuka katika kitanda chake. Alipotoka na kuchungulia nje, aligundua ilikuwa ni asubuhi ya saa 12. Samira akatoka na kutawadha kama ilivyo kawaida, kisha akarudi ndani kwa ajili ya kufanya ibada, yani kusali, maana ndio msingi aliokuwa akiuamini na aliyoachiwa na mama yake. Samira akaanza kwa kufanya ibada, yani kusali swala ya alfajiri, yani asubuhi. Baada ya kumaliza kusali swala ya alfajiri, Samira akiwa amekaa ameegemea ukutani mahala alipomaliza kusali, mara alisikia mzozo wa maneno kana kwamba kuna watu, sauti ngeni zisizoishi katika nyumba hiyo zimewasili. Aliamini kwamba tayari nje kuna ugeni. Samira alipotoka nje kuchungulia, alikuta watu wengi wasiopungua watu 13 mpaka 15 wakiwa wamesimama wakiulizana, wakiongea na mama yake na Nyama Dena. Samira alipowatizama kwa umakini alistaajabu sana, kwa sababu watu wote ambao anawaona sasa ni watu ambao wametoka kuwaota muda mfupi uliopita. Yaani alipokuwa amelala, ndoto ya wale wachawi aliowaona wote ni wao hao wachawi alikuwa ameona katika ndoto. Alishtuka sana, akaamini wazi kama ndoto yangu itakuwa ni ya kweli, maana yake hawa ni wachawi, na kama ni wachawi wamekuja basi kunifanyia uchawi. Samira aliogopa sana, akarudi ndani na kukaa, kisha akiwaza afanye nini. Muda mchache Samira alisikia akiitwa, Samira. Baada ya kutoka akakuta wachawi wale wamesimama wakiwa na mavazi yao ya kawaida, maana yake wamekuja kama binadamu wa kawaida. Samira aliposogelea kidogo, wale wote wakapiga magoti chini na kunyosha mikono, ishara ya kwamba wanamuheshimu sana na kumwomba msamaha Samira. Samira alistaajabu na kuwauliza, mna maana gani? Lakini hakuna aliyekuwa akijibu. Wote, kila mmoja alikuwa akitamka maneno yake, lakini maneno yote yaliashiria utusamee Samira, sisi bado nguvu zetu ni ndogo, hatuna uwezo wa kupambana na wewe, hatuna makosa, tusamee. Samira alistaajabu, wanamaanisha kitu gani hawa? Lakini Nyama Dena na mama yake na Nyama Dena na yule bibi ambaye anakaa mtaa wa pili hapo, wao walikuwa wamesimama. Ndipo Samira akaanza kukumbuka ndoto iliyokuwa imetokea. Akakumbuka kuwa baada ya lile tukio, basi nyoka baada ya kuungua, wachawi kadhaa walipiga magoti ishara ya kumwogopa, lakini wale watatu wao hawakupiga magoti, ishara ya kuwa bado walikuwa na dhamira yao ile ile. Ndipo sasa Samira akakumbuka, inawezekana nilichokiota kikawa ni tukio la kweli. Alipowatizama wale wachawi akawaambia, hebu simameni. Wakasimama wote kana kwamba wanafunzi walikuwa wamekaa. Kisha akafika mwalimu wa darasa na kuambia wote simameni. Nao walisimama, ishara ya kumtii Samira kwa namna walivyokuwa wakiweza. Wakasimama kwa haraka sana kila mmoja. Baada ya kusimama, Samira akasogea kabisa, akawapita wote, akajikuta amesogea mpaka alipo mama yake wa kambo, yaani mama yake na Nyama Dena. Alipofika mpaka alipo mama yake na Nyama Dena, Samira alikuwa na maswali ya kumuuliza. Alipomsogelea akamwambia, ina maana hichi ni cha kweli? Haya ni mambo ya kweli? Hakuna aliyemjibu kati ya Nyama Dena, bibi pamoja na mama. Samira alipokosa majibu kutoka kwa hao watatu, alirudi kwa wale waliokuwa wamempigia magoti mwanzo. Kisha akawatizama, akawaambia, niambieni nini kinachoendelea? Mmoja kati yao akatamka, alionekana kama kiongozi, akasema, sisi tumeshindwa. Tumeamini ya kwamba wewe una nguvu zaidi kuliko sisi. Sijui uchawi wako umeutoa wapi, lakini ukweli kabisa tumeshindwa na kila kitu sasa tunakijua.
Akamsogelea mmoja yule alikuwa akiongea, akamwambia, mama yangu yuko wapi? Mama yangu mzazi. Baada ya kuambiwa maneno hayo, aliwaangalia wenzake akamwambia, mama yako mzazi yupo kule kule katika kile kibanda, ukitaka muda wote unaweza kumchukua. Samira baada ya kuambiwa hayo alijiangalia kwanza na kuhakikisha mazingira kama alikuwa anaota tena ama alikuwa ni la. Samira akajihakikishia kwamba muda huo hakuwa anaota. Maneno anayoambiwa ni kuwa mama yako mzazi yupo. Samira aliondoka na kukimbia, akakimbia kutoka eneo lile moja kwa moja mpaka nje shambani, akaenda karibu na makaburi mawili yalipo. Alipofika alipiga magoti katika kaburi la mama yake, kisha akatamka akisema, mama yangu, mbona umeniachia balaa kubwa sana duniani? Sasa nimekuwa nikikutana na vitu ambavyo vinanizidi ukweli wa maarifa yangu. Sijui, imani yangu inanituma ya kwamba wewe umekufa na umezikwa na umelala hapa mama yangu, lakini mazingira ninayokutana nayo yananilazimisha kuamini wewe haujafa, upo hai. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, nitajuaje, nitapataje uhakika uko wapi? Nitakupataje mama kama upo hai? Tafadhali na kuomba nikuone. Wakati Samira anazungumza maneno hayo, mara lile kaburi likabonyea pale pale. Lilipobonyea kama limedidimia, yani kama kuna kitu kilikuwepo ndani alafu kimetolewa. Lilipobonyea, Samira alistaajabu sana. Kaburi lilionyesha kana kwamba ni shimo lilikuwa limechimbwa, sasa limedidimia mchanga wake na ndani hamna kitu. Samira alirudi hadi kwa wale wachawi, akawaambia, nataka mnionyeshe mahala alipo mama yangu. Walikuwa wakisemezana wao wasijua wanasemezana kitu gani. Ndipo Samira alipogundua, kwa maana hiyo ndoto ya jana nilikuwa nimeiota ni ndoto ya kweli. Huenda ni tukio la kweli lililotokea, na huenda hawa wamepata adhabu sana siku ya jana, na ndio maana wamekuja kwangu. Hivyo hao wanaamini ya kwamba mimi ni mchawi, yani mimi nina nguvu kuliko wao. Samira akawageukia akawaambia, nisikilizeni, msipofanya ninalotaka kuwaambia nitakudhuruni wote hapa. Nisipofanya ninalowaambia nitamwomba yule aliyenipa nguvu akufanyeni chochote anachokitaka yeye. Wachawi wale waliposikia ya kuwa Samira anasema asipomtii atamwambia yule aliyempa nguvu aweze kuletea madhara, na hali wachawi wakiwa hawajui ni nani aliyempatia Samira nguvu. Kama yupo aliyempatia Samira nguvu hizo za kichawi, maana yake yeye atakuwa mchawi zaidi. Wachawi wale hawakuwa na la kusema zaidi, isipokuwa walimjibu na kumwambia, tutafanya tunaloliweza na mwisho tutamrejesha mama yako. Kisha wakaondoka. Walipoondoka, Samira hakuwa na raha sana katika siku hiyo. Shauku yake na tamaa yake alitamani aende alipo mama yake. Samira aliondoka na kwenda mahala katika ile njia ambapo alikuwa akiota mara kwa mara. Alipofika na kuitizama ile njia kama atakumbuka, maana wakati huo alitamani kuweza kuifuatilia njia hiyo, lakini kadri alivyokuwa akitazama njia hakuiona njia alikuwa akiidhania na kuiota kila mara. Haikuwepo kabisa njia hiyo. Eneo ambalo lilionekana ndio njia ilikuwa imepita ni eneo ambalo lilikuwa limeshonana kwa miba na majani marefu yenye kutisha. Ukiyatizama unaamini ya kwamba humo ndani hapakosi nyoka wakali wenye kuuma na wenye sumu kali. Samira aliangalia aliyetishwa na mazingira yale, akaondoka na kurudi nyumbani. Siku hiyo ilipita katika hali ya majonzi sana, kwa sababu alikuwa amemkumbuka mama yake. Usiku Samira kama kawaida akapanda kitandani kwa ajili ya kulala. Alipolala usiku huo, Samira alilala akiwa na majonzi makubwa mno. Hatimaye majira ya saa 9 za usiku kuelekea saa 10 za alfajiri, Samira baada ya kulala muda mrefu sasa alishtuka.
Aliposhtuka pakiwa ni kiza. Wakati anajigeuza upande wa pili, mikono yake mkono wa kulia kwake mahala alipolala, alihisi amemgusa mtu. Samira aliogopa sana, maana palikuwa ni kiza, asijue amegusa kiumbe gani, asijue amemgusa nani. Samira alinyanyuka taratibu na kusogea upande wa ukutani. Alikuwa akifanya dua nyingi sana. Kila sura ambayo alikuwa akifahamu Samira alikuwa akiisoma. Ishara ya uoga, ni nani niliyemgusa? Ina maana hapa kitandani sipo peke yangu, tupo wawili. Samira alikuwa akiwaza sana afanye kitu gani. Alijikuta anakaa vile mpaka panaanza kupambazuka. Wakati ile alfajiri ya saa 11, mwangaza wa kwanza kuonekana, mwanga mwekundu, mawingu mekundu yaliyoashiria mwangaza wa hivi karibuni litachomoza jua. Mwangaza ule ulianza kupita kwenye baadhi ya matundu ya tembe lililoezekwa katika nyumba ama chumba alichokuwa kilala Samira. Mwanga ule ulianza kufanya taratibu kiza kuanza kutoweka katika chumba alicholala Samira. Kadri mwanga ulivyokuwa ukiingia kupitia yale matundu na kiza kiendelea kutoweka, ndipo Samira alivyokazana na alizidi kuona kile kilichomo ndani. Tahamaki mpaka panakucha, Samira anaamua kufungua kadirisha kadogo. Ajabu katika macho yake, aliyelala kitandani alikuwa ni mama yake mzazi. Samira anamgusa mama yake mzazi, anamuona kwa mara nyingine baada ya miaka kadhaa kupotea. Samira anamgusa ili aweze kuamini, je, ni kweli ni mama yake ama ni mazingaumbwe anafanyiwa? Hakuwa akiamini Samira. Alimgusa na kumtikisa. Alimgusa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Wakati anamgusa huku machozi yakimtoka, akilia na kusema mama, mama. Ghafla mama yake na Samira akapata fahamu. Baada ya kupata fahamu na kumtizama mwanaye, machozi yakaanza kumtoka huku akisema, mwanangu Samira, hatimaye tumeonana. Huu ni mwisho wa sehemu ya 13 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tukutane katika sehemu ya 14 ambayo itakuwa ni final ya simulizi ya Mama wa Kambo ni Mchawi. Na baada ya sehemu ya 14 basi ziko simulizi tamu na nzuri zinakujia, ikiwa ni pamoja na historia ya kweli kabisa ya Nabii Yusuf kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, ambaye ina mafunzo ndani yake mbalimbali. Tutajifunza maisha ya Nabii Yusuf au Joseph na maisha yake, na simulizi nyingine ambayo sikwambii jina lake sasa, lakini soon as possible inakujia. Asante, wassalamu alaikum.